Ya mchezo kutamatika, Young Africans tumemtafuta tena mzee Manara kwa ajili ya kuweza kuzungumzia ameuona vipi mchezo, utakwenda kusikia hapa. Ungana nasi wewe ambaye unajiunga nasi, ni kusitu hujachelewa. Kwanza mzee, habari za muda huu?
Habari nzuri bwana.
Hongera na matokeo.
Kidogo imetufariji, hatukuwa mbali sana katika furaha, lakini tumekumbuka dakika ya mwisho kabisa, kwa hiyo tumefarijika.
Okay, umeuonaje kwa ujumla mchezo wa hii leo, jinsi ambavyo Young Africans wamecheza?
Hakukuwa na sababu ya kutoka droni, lakini tumelazimika kutoka droni kwa mbinde dakika ya mwisho kabisa. Young African ikiwa katikati ilikuwa inatawala sana mpira. TP Mazembe sio timu nzuri ya kucheza na Yanga Afrika kupata ushindani kwa hivi sasa. Kwa kweli Yanga ilikuwa inaunda katikati mashambulizi vizuri, wakati Mazembe walikuwa wanapeleka mpira mbele tu bila akili na fahamu.
Hivyo basi matumaini ya Yanga kusonga mbele yamerejea tena baada ya sare ya hii leo.
Matumaini ni makubwa sana iwapo kama mechi zilizosalia zote Yanga watashinda, itakuwa vizuri, na nafasi hiyo ya kushinda Yanga ipo.
Na mechi inafuata anacheza nyumbani hapa.
Akicheza nyumbani hapa nafikiri na Mazembe atashinda kama akicheza kama alivyocheza leo.
Kisha alama 4
Alafu baada ya hapo tukienda kwa Sudani, Sudani haikuwa na sababu Yanga kufungwa, ilikuwa ni uzembe wa maandalizi tu na injuries zimewasumbua sumbua Yanga.
kwenda Sudan.
Lakini muda mwingi Yanga alikuwa golini kwa wale wa Sudani, na kutojiamini sasa huku nyuma kulipelekea wakapata magoo ambaye hakustahili kuwa ni magoo katika Yanga ambayo naijua mimi nimeizoea. Kwa hiyo nafikiri hata Sudan tunaweza kuwafunga vile vile kule kwao.
Kwa hiyo Young Africans ana nafasi bado ya kusonga mbele.
Mimi nafikiri nafasi ipo nzuri sana, mategemeo kabisa kabisa.
Nafasi baada ya matokeo leo. Okay, kwa
Lakini hili jambo la nafasi ipo ina sura pana sana, ni kwamba lazima ushirikiano uwe mkubwa mkubwa.
lazima ushirikiano uwe mkubwa. Okay, wewe ni mchezaji ambaye umecheza Young Africans kwa mafanikio makubwa. Tujaribu utueleze labda kipindi ambacho unacheza wewe ilishawahi kutokea katika hatua ya makundi Yanga akawa na wakati mgumu kama huu, takriban mechi 3 alama 1 na akaweza kuqualify?
Zama ambazo nilikuwa nacheza mimi mpira, mfumo haukuwa kama hivyo sasa hivi wa makundi.
Mfumo ulikuweje?
Ulikuwa ni knock out, ukifungwa unatoka, home and away.
Ukifungwa unatoka. Yaani mechi moja home and away.
Home and away, ukifungwa unatoka. Mfumo wa makundi umeleta faraja sana kwa kama vile kukata rufaa ya kujua nani bora zaidi.
Unapata mechi 6. Yaani ukifuzu ukishinda unapata pointi 18.
Ndio. Kwa hiyo tofauti ilikuwa kubwa sana.
Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana.
Kumbuka mimi nimeacha mpira kucheza timu ya taifa Tanzania mwaka 1980.
Mwaka 1980.
Sasa kwa hiyo ni muda mrefu na mfumo haikuwa kama hivyo.
Okay, kwa wachezaji wa Yanga hivi sasa ambao tunajaribu kuwashuhudia baadhi ya nyota mbalimbali. Mchezaji upi ambaye ukimuona unasema huyu anaendana na kiwango ambacho anajaribu kufikia ile nyenzo ambazo nilikuwa nazifanya mimi miaka yangu ile?
Kila mtu anacheza vizuri, lakini kuna wakati mwingine mchezaji anakuwa anazidi kiwango na kuna wakati mwingine mpira unamkataa. Sababu zipo nyingi. Kuna wakati mwingine ana injuries, kama tumeona timu yetu imeingia mashindanoni hana injuries, na kuna wakati mwingine ni kwamba mpira tu umekuwa haiko siku nzuri kwake. Lakini kubwa kuliko jambo lote ni kwamba kuwe na wakati wachezaji wanaelimishwa, wanakanywa, wanaelezwa. Sio kila performance anacheza mtu anafanya vizuri, bwana asifiwe tu, na hata anapokuwa amekosea vile vile akosolewe. Kwa mfano, nachukua mfano Pacome ni mchezaji mpira mzuri sana, lakini sasa hivi amekuwa anapiga chenga nyingi ambazo sio za lazima. Wakati mwingine anapoteza pasi ya hatari na inasababisha hata, na ndio nimesema mimi, ndio nasema manangu ni kwamba anapokosea akanywe, anapofanya vizuri asifiwe.
Yes, umeona aliyofanya leo.
Tumemwona Aziz Ki huko siku za nyuma alikuwa anafunga magoli, anatoa pasi nzuri, lakini hivi karibuni hapa performance yake ilikuwa haikuridhisha.
Imeanza kurudi. Haikuwezesha.
Kwa hiyo inabidi lazima akanywe, atoke watu wamwambie. Kama kuna watu wanaogopa kumwambia, hilo litakuwa ni kosa.
Anastahili kukaa chini na kujiangalia wapi anakosea.
Kuambiwa na aoneshwe kabisa makosa yake, ili kosa katika television mechi zile, wakae naye wamueleze, bwana, 1 2 3 pasi imezipoteza, 1 2 3 umefanya vizuri, kwa sababu mpira ni somo la kuelimishana.
Labda ni njia ipi makocha huwa wanatumia kuwaelekeza wachezaji, aidha mkiwa wote pale katika dressing room, aidha kwenye viwanja vya mazoezi, anakuita ukiwa private, yani peke yako, anakuelekeza bwana, natakiwa ufanye hivi hivi hivi, unakosea hapa.
Sijui hawa makocha wanafanyaje, lakini mimi ninavyojua kuna maelekezo wakati wote kocha anatoa uwanjani, na kuna maelekezo mengine serious anakuwa na wachezaji katika TV sets, wanakata records zilizokuwa zimechukuliwa za mpira zile, mnaziangalia wote pamoja, ili manake kila mtu ajue kosa lake liko wapi.
Okay, kwa performance ya Prince Mpumelelo Dube, baada ya maneno mengi wanasema kuwa Dube hawezi kufunga, leo ameweza kufunga goli la thamani ambalo limerejesha matumaini ya wananchi na furaha kwa ujumla. Umeonaje performance ya Prince Dube akitokea sabu na kwenda kufunga goli la kusawazisha hii leo?
Mimi nashukuru ametukomboa katika ile goal ambao limekuja wakati ambao tunahitaji, na ni pasi nzuri alopewa ambayo kama ingekuwa amekosa ile goal ingekuwa ni jambo la ajabu sana. Lakini kwa kiwango cha mchezaji kama Dube ni kwamba hakutakiwa kufunga goli moja baada ya mechi zote hizi alizotakiwa kufunga. Ewa, tulitarajia maana yake ni nafasi yake, yeye angekuwa ameshafunga magoli mengi muda mwingi uliokwisha. Mimi nafikiri kuna haja kukaa naye, either sio kwa sababu ile goli moja lipatikana.
Au kuingia sokoni tu kabisa, kuachana naye.
Unajua ukisema kuachana naye labda hujui sababu yake ni kitu gani. Unajua kabla mtu kumhukumu lazima umpe nafasi ya kujitetea. Huwezi ukamhukumu tu pasipo kumpa nafasi ya kumsikiliza, naye anasema hoja. Na kumsikiliza ni pamoja na kumuonesha mechi zake zote 5 6 za nyuma jinsi alivyokuwa anacheza na performance alivyocheza. Hii ndio utaratibu mzuri ambao wa kumfanya mchezaji umuondoe vizuri.
Lakini tunashuhudia mechi kadhaa nyuma performance ni mbovu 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 ya Prince Dube.
Ndio maana yangu mimi hiyo ni kwamba hivi kabla ya kumfukuza kumuondoa, ziwekwe mechi zake 5 za nyuma, akiwepo naye mwenyewe na makocha, aelimishwe, angalia 1 2 3 4 5, wewe hufai bwana.
Unaiona Yanga quarter final msimu huu?
Mimi nafikiri bado nafasi ni nzuri baada ya mashindano leo kutoka droni na kuziangalia hizo timu ambazo Yanga walikuwa wacheza nazo, karibu nyingi hazina uwezo kama Yanga.
Bado nafasi nzuri.
Yanga stahili kufunga mechi zote walizocheza zile.
Kwa hiyo naamini kwamba Yanga bila Aucho haiwezi kupata matokeo, na kitu ambacho kimejidhihirisha hii leo.
Inakuwa ni kweli lazima nikiri Aucho ni mchezaji mzuri sana katikati, amekuwa kiungo, lakini Aucho haendi peke yake, anakuwa na muunganiko wa Nzengeli na Pacome na Aziz Ki. Hao wanakuwa na performance nzuri wakiwa pamoja.
Okay, tumeshuhudia sabu ya Djigui Diarra hii leo. Performance mbovu ya mechi zilizopita na leo hii ameruhusu goli. Hilo ndo limemfanya mpaka leo ameweza kufanyiwa sabu. Imekuwa ni mara chache zaidi kushuhudia Diarra akifanyiwa sabu wakati mchezo unaendelea.
Diarra ni binadamu kama binadamu mwingine yote. Leo inaonekana kama ameumia. Tumewahi kufungwa na Diarra, tumewahi kushinda na Diarra, tumewahi kucheza vibaya na Diarra, tumewahi kucheza vizuri na Diarra. Kumhukumu kwa kutoka nje na kumtia katika lawama si sahihi. Yule ni mchezaji kama wachezaji wetu wenginewe, na inawezekana maumivu aliyopata ndio akasababisha jambo hili. Tukumbuke amekuwa ametokwa mara nyingi sana, na wakati mwingine alikuwa anaumia zaidi, lakini alikuwa anatoka nje anarudi uwanjani.
Kwa Young Africans leo mlikuwa bora wapi na TP Mazembe wameweza kufeli wapi hii leo mpaka kupelekea matokeo kuisha 1-1?
Young Africans baada ya kipindi cha pili kuingia ndani na kuingia kwa Chama, kuingia kwa
Dube,
Dube kidogo, lakini katikati pale pameimarika zaidi. Na walivyoweka za kuweka mpira na kina Aziz Ki na Mzize, timu ikawa na uhai mkubwa sana, na hii ndio Yanga ambayo naitarajia mimi niione ikifanya vizuri.
Mzize, na utakuja kushinda Benjamin Mkapa dhidi ya TP Mazembe tena?
Naamini hivyo.
Unaamini hivyo?
Naamini hivyo.
Ila unadunda.
Ni bahati mbaya ikitokea kufungwa, lakini kwa uwezo wa uchezaji ule wako beta Yanga kuliko Mazembe.
Unaizungumziaje movement ile ambayo ilitokea ya Ibrahim Bacca huku pembeni watu wakidai kuwa alistahili kuoneshwa kadi nyekundu akiwa na makadi, akiwa alikuwa na kadi ya manjano hapo awali. Aliweza kumshika mtu mguu, tayari kuta ameshaweza kumwacha. Unaizungumziaje makosa ya kiulinzi ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara katika safu ya Young Africans?
Bahati mbaya tukio lililotokea nilikuwa kidogo na break up, nilikuwa sikuiona vizuri, labda nitakapoiangalia nitakujibu. Lakini Baka siku zote amekuwa anafanya vizuri katika defense yake, kwa hiyo hii sikuweza kuiona.
Tunashuhudia Young Africans ile ilikuwa ikikushambulia na inalinda vizuri, lakini sasa hivi maina ya magoli yenye wanafungwa ni counter attack, wanapokwenda kushambulia defense line inakuwa haiko makini. Kitu gani ambacho Young Africans sasa wanapaswa kukaa chini na kukitathmini kwa uzuri zaidi ili kuelekea katika mechi zinazofuata kuweza kupata matokeo mazuri?
Hapa ndio narudia katika kutupia uongozi lawama katika vitu kama hivyo, kwa sababu engineer kama engineer ni manager wa ni rais wetu wa Young Africa, lakini yeye hana uwezo sana kimpira wa kufanya.
Nakwambia amecheza football yule.
Ndio inawezekana amecheza, wengi mimi wakati anacheza sikuona, lakini inawezekana amecheza, lakini kuna watu waliocheza kiwango kikubwa sana wakae naye juu ya meza kukosoa Yanga au kuipraise Yanga, hakutokuwa na hasara yote.
Kumuona
Lakini yeye kama akiamini kama amecheza mpira na kiwango ni kikubwa, ni kweli inawezekana kiwango anakiona ni kikubwa, lakini kuna makosa ambayo wengine tukiwa nje tunaona makubwa sana katika timu yetu na hatuna mahali pa kusemea, ndio maana roho zinatuuma.
kama yapi hayo makosa?
Ni kwa mfano kama wakati hivi karibuni Yanga mechi karibu 5-4 ilikuwa inaingia wachezaji kama na kiburi fulani hivi, kama tayari kama washashinda tayari.
Kama kiburi.
Bwana, kila mtu anacheza kama vile, maana yake sio professional, anacheza kama vile ni watu ambao ni mastaa wametoka katika dunia nyingine. Matokeo yake tunacheza mpaka inafika dakika mwisho tumefungwa.
Kuna watu wamekuwa wakizungumza, ni kweli Young Africans uongozi unaingilia majukumu ya head coach katika mchezo kwenye hususa kwenye kupanga kikosi?
Hapo siwezi kusema kwa sababu hilo ni jambo zito kwa kumlaumu mtu na kumshtumu. Mimi ninachokiongea ni kwamba tuzungumze basi masuala ya mpira pamoja ili tujadiliane, lakini kama kuingilia sina ushahidi.
Okay, mchezo wa leo umetoa taswira kuelekea katika mchezo unaokuja. Wametengeneza nafasi nyingi, lakini swala la kuweka mpira kwenye neti limekuwa bado ni changamoto. Yanga wanapaswa kuingia sokoni na kuweza kusajili mastrika wengine ukiachana na hao ambao wako hivi sasa.
Mimi siamini hilo. Mimi naamini ni kwamba ni makosa ambayo yanaweza kufanyiwa usahihi kwa kuzungumza. Unaweza kumleta mchezaji mwingine wapya hata 4 5, kama walivyokuwa wachezaji wa Simba walivyo hivi sasa hivi, wachezaji wengi wapya wazuri watano, lakini hawana combination. Na Yanga sasa hivi silaha yake kubwa ni kwamba watu wamezoeana sana, wanaelewana sana. Combination tunahitajika katika Yanga ndio muhimili wa hivi sasa katika Yanga. Lakini combination kama ukileta wachezaji wengine wapya wanaweza kuwa ni wazuri, lakini hawana maelewano wenzi wao.
Watu wanakufuatilia sana na wengine wanaomba kama wanasema kuwa mzee huyu amecheza kwa Yanga kwa mafanikio, mzee huyu ameisaidia Yanga kwenye nyakati ngumu na za furaha pia. Kwa nini Yanga ushauri wake ikiwemo kimawazo, mchango wake pia kwa ujumla, ili kuhakikisha kuwa Yanga inafika mbali? Watu wanajiuliza kwa nini hauko ndani ya klabu ya Young Africans.
Hapana, mimi niko sana katika klabu ya Young Africans. Niko katika baraza la wazee, lakini baraza la wazee sio la ushauri wa kitaalam wa mpira. Baraza la wazee ni katika masuala yanayohusu management nani, huduma za jamii katika Yanga. Lakini katika masuala ya mpira ndio hapo mimi nagusa sana kwa niwe nipo.
Unaguswa sana.
Unapoona uharibifu unatokea na elimu haipo ya kuweza kuwasaidia, hapo ndipo napogusa. Lakini baraza kama baraza la wazee kwenda kufanya mipango ya maulidi ya nini, nipo sana katika klabu yangu.
Upo sana.
Lakini sio katika kiutaalamu.
Lakini watu wanaomba uongozi, mzee huyu msogezeni karibu, ana kitu, fika mbali.
Kitaalamu unajua mimi nimekaa Yanga muda mrefu sana. Nimecheza toka nikiwa mdogo. Ni kweli uwezo wangu katika mpira ni mkubwa na watu wengi wangependa kuona elimu niliokuwa nayo inatoa hekima. Hivi sasa siwezi kuwa active masaa 24 katika klabu, usafiri na timu kwenda mpira siwezi. Isipokuwa napoliona kosa kubwa, nafikiri nina wajibu katika mapenzi yangu kwenda kusaidia.
Kabla hatujahama hapa, una lipi la kuambia uongozi wa Young Africans na mashabiki kwa ujumla?
Nimezungumza swali hili mara nyingi sana, ni kwamba Young African uwezo wake mkubwa ni pale katikati, tunawashinda timu zote umilikaji wa mpira na kuweza kushirikiana, na hapo ndipo tunaweza kuwabana timu zote. Kuwepo kwa Aucho, Nzengeli, Aziz Ki, Pacome, Mudathiri, wana hata Mkude anaingia katika hilo kundi la
Simba.
ili katikati tuwe tunawashika watu.
Na tukiwashika watu katikati hata kufunga atakuwa magoli rahisi mengi.
Hata kufunga yatakuwa magoli rahisi mengi. Tukihama hapo na tukienda kuwagusia wana Runyas wekundu wa Msimbazi Simba, kesho wanashuka dimbani dhidi ya CSCO CX Faction dhidi ya kule Tunisia katika mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa tatu. Unauona utakuwa ni mchezo wa namna gani mnyama akicheza hapa Benjamin Mkapa, na inafahamika mnyama akiwa Benjamin Mkapa anakuwa namna gani?
Mimi naiombea sana Simba ifanye vizuri, kwa sababu burudani tunayoipata timu hizi zinapokuja hapa, kama Yanga na Simba hazipo, mji unapooza sana. Kwa hiyo ikiwa kama Yanga wata qualify na Simba qualify, tuna uwezekano mashindano haya tukaziona hizi timu kubwa kubwa zinakuja hapa, tofauti na ushabiki wetu ambao unataka Yanga au akiwa adui afungwe na Simba akiwa adui afungwe ili mpate kucheka. Mimi kwangu siko hivyo. Naweza kutania na mtu kidogo maskhara, lakini ukweli ni kwamba matumaini makubwa sana ni kwamba nataka Tanzania ionekane inaingia katika mashindano haya na inashindana na kushinda, kwanza sifa ya nchi, alafu vile vile tupata kuziona timu mbalimbali, na ni jambo zuri hata kwa wachezaji wetu.
Mchezaji gani anakuvutia pale Simba?
Wapo wengi wananivutia, kwa mfano goalkeeper mzuri, goalkeeper mzuri, alafu sasa hivi na Pacome na sorry na nani Shabalala na mwenzie beki namba 2 Kapombe, wamekuwa wamechupa matumaini katika timu katika mabeki wakali mpaka katika timu ya taifa.
Kama Musa Pimpin namba 2, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, za taifa, katikati pale
Ikienda mbele pale katikati pana matatizo hapajakaa sawa, lakini
nani anakuvutia?
hata huyu mtoto mwenye jina la mwenye kufunga rasta
Dibra,
Dibra alifunga vile vile mzuri Mavambo, Debora vile vile mzuri, na
Dibra Pambo, Debora, Senta baki uliruka hapa, hamna anayekuvutia hata mmoja. Kuna Chemalon, kuna Abdulrazak Hamza hapa.
wote wananivutia mimi, wote wananivutia, wote wanafanya vizuri, hawafanyi vibaya, wanafanya vizuri kwa upande wao.
Simba sasa kesho wanapaswa kuingia namna gani, vipi, ili kuhakikisha kuwa bendera ya Tanzania inapepea vyema na heshima inarudi katika taifa la Tanzania?
Simba katika ari nzuri sana hivi sasa ya washabiki wake na mategemeo mengi sana na kwa kweli uhamasishaji wao unaifanyia mpaka timu ya Simba ichangamke sana. Tatizo ambalo naliona mimi katika Simba ni kwamba uwezo wa kukaa na mpira na kutafuta njia za kupeta lazima uongezwe sana katika Simba, sio kupeleka mpira mbele tu.
Hawako vizuri.
Asisemi kama hawako vizuri, lazima waongeze uwezo ule. Yani kumiliki mpira, kutawala. Waongeze nguvu sana kutawala.
Utawala football
Kutawala katikati pale. Dimba la katikati Simba linashinda sana kutawala.
inaonekana kuwa na makosa mengi.
Pasi zinapotea ovyo, wakati mwingine wanakwenda haraka sana.
Angalia hata mechi ya mwisho waliofungwa magoli, mara wamejifunga, mara wametoa boko.
Ndio hiyo nasema mimi kujiamini ni kitu ambacho Simba wanahitajika kuwa nacho sana. Kujiamini kuongezeke sana.
Kujiamini kuongezeke sana. Bana, tukigusia Feisal Salum anaingia katika kikosi cha Simba Sports Club. Unadhani atakwenda kuongeza nini ndani ya kikosi? Wewe kama mchezaji ambaye ulicheza zamani.
Feisal Salum ni mchezaji mzuri, mchezaji ambayo anatawala vizuri katikati akiwa na mpira, na naamini Feisal Salum ataongeza uhai katika klabu ya Simba. Sasa ni jukumu la wanaomzunguka Feisal nao wawe wana kasi kama ya kuweza kuleta matumaini kwa uhai wa Simba.
15 hiyo tunaizungumzia hapo. Mpanzu anaingia kwenye kikosi, Feisal anatambulishwa, unyama unazidi kuwa ni mwingi zaidi. Vipi upande wa pili hapa? Kwa sababu utani wa jadi anasema kama Feisal akienda huku inasemekana kwamba Yanga wapate bilioni 1. Hili swala limekaaje?
Sijui bwana.
Unajui?
Sijui, nasikia tu maneno mitaani ambayo naona siyapendi kuyazungumzia, sijui. Sipendi kuzungumza kitu sichokijua.
Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Feisal?
Ameonyesha uwezo wake, anatumia miguu yote miwili, anatoa pasi nzuri. Kuna wakati anatoa pasi ambayo inaleta ushindi. Ni mzuri, ni mzuri kulinganisha na wachezaji wengine mzuri.
Aina ya uchezaji wa Feisal Salum Unamfananisha na mchezaji gani wa zamani enzi mnacheza nyinyi? Anasema
Hili swali gumu sana.
swali gumu sana. Bwana, shukrani sana. Huyo ni mzee Sunday Manara alikuwa akizungumzia yale ambayo yanaendelea hususan mchezo wa hii leo Young Africans kuweza kuibuka na alama moja, goli la jioni la Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme, baada ya kusemwa sana, leo amewafunga midomo watu kwa vitendo. Langu jina ni Njiva Osman, endelea kuwa nami mwanzo mwisho. Nikusihi tu kaa hapo hapo kwa burudani zinazofuata. Sisi ndio Wasamalia TV. Bonyeza neno subscribe kisha alama kengele notification wa kwanza kabisa kuweza kuhabarika ama kupata habari zetu kwa ujumla.